Na tukisalia kwenye suala la tete la maandamano, waziri wa usalama Kithure Kindiki ameonya vikali muungano wa Azimio dhidi ya maandamano ya wiki ijayo. Waziri Kindiki amekariri hatakubali kwa njia yoyote ile wanasiasa kuvuruga amani wa Kenya, kuvuruga Wakenya na kuharibu mali. Kindiki aidha amewapa maafisa wa polisi idhini ya kukabiliana vilivyo na wale ambao watajihusisha katika maandamano hayo ya Azimio.
Akizungumza katika hafla za usalama wa Transmara, Profesa Kithure Kindiki amekashifu vikali viongozi wa Azimio ambao wanatumia tofauti zao za kisiasa kuhangaisha maisha wa Kenya kupitia maandamano ambayo sio halali, huku akisema kuwa hii sio njia mwafaka ya kulalamikia gharama ya juu ya maisha bali ni uhalifu.
Your rights end where my rights start. Haki zako zinaishia mahali haki zangu zinaanzia. Hiyo Jumatano ambao watu wamesema wa Ijumaa wamesema watatoka waende wakaharibu mali tena, wajaribu wajaribu to riot, to loot, to destroy.
Aidha, waziri amesema kuwa serikali ya Kenya Kwanza iko tayari kukabiliana na watakaotokea kuandamana wiki ijayo, huku akiwataja kama wahalifu na kuwapa maafisa usalama idhini ya kutumia nguvu ambazo wamepewa na sheria kulinda mali ya umma pamoja na usalama wa Wakenya.
Ule ako na silaha ambaye anataka kutumia ajaribu, na I want to assure you, you do not have in more firearms and more weapons than the government of Kenya. Hiyo bunduki moja ambayo si halali umeficha hapo na mishale tatu. Tutapambana na nyinyi, wewe na hiyo bunduki yako mbili tatu na silaha yote na bunduki na risasi na chochote ambacho tuko nacho cha kulinda wananchi wa Kenya, tujue kama ni wewe ama ni serikali iko na silaha zaidi.
Vilevile, muungano wa Azimio umeshauriwa kuwaelekezea wafuasi wao kutumia mbinu mwafaka na ya kisheria kutoa malalamishi yao, kwani njia wanayotumia kwa sasa inaelekezea mauaji zaidi, uharibifu wa mali, na haya yote hayatashusha gharama ya juu ya maisha.
Katiba ya Kenya, na hakuna mtu anajua katiba kutuliko. So wasituambie Kiingereza mingi. Saa 11 asubuhi hata mkutano ijaanza, wamama wameanza kuporwa, wa vijana wameanza kudungwa visu, wameingia maduka ya watu, unaingia buchari, unachukua nyama unakula. Sasa ukikula nyama ya mtu ambaye ni hasla, anatafutia watoto wake, amechinja. Watu wacheni upuzi, watu wetu. Ukifunga barabara ambayo iko mpaka na ambulance ya kupeleka hospitali, kama hiyo siku mgonjwa mmoja amekufa barabarani kwa sababu barabara imefungwa na wakora waki.
Kwa sasa maandamano ambayo yanatarajiwa kuendelea wiki ijayo yamepigwa marufuku na serikali, huku viongozi wa upinzani wakishikilia kuwa maandamano yataendelea mpaka serikali itakapowajibika, suala hili likisalia kuwa kitendawili kwa wananchi.
Wakijisingizia ati ni haki ya kuandamana. So mimi sitaki kuongea kuzidi hapo.
Uweri Mukimani, Look Up TV.